Ndio huyo gavana, ndio huyo. Hey.
Wanamwihoko hoye! Si mnaonanga haki vile mimi natesangwa na hao watu. Unaona ninakaanga tu asubuhi, mimi naona watu wamejaa kule makona ma uniform, hata wamekuja kuchukua Wamatangi. Nauliza nimefanya nini jameni? Ati shida yangu tu ni kusimama na ukweli. Ninapelekwa huko makotini sasa, nimejaziwa makesi huko. Maakaunti zangu walifunga akaunti mpaka ya mama na watoto. Nimemwambia sasa wakuje wafunge ya neighbor, tukae sisi wote ama namna gani? Sasa wamenipangia kila saa, hata siku ingine karibu wachukue maisha yangu, lakini Mwenyezi Mungu akakataa. Walinitupia risasi kwa nyumba saa 8 mchana wakifikiri ati wataniangusha, lakini Mwenyezi Mungu akasimama na mimi, na najua atasimama na mimi mpaka hii kazi ikwishe. Walinifanyia hiyo madharau yote wakiwa wanafikiri saa hizi nitakuwa kwa hospitali nikiwa nimelala, siwezi hata kuamuka. Mwenyezi Mungu amenipa nguvu na kazi tutamaliza, na mimi nitasimama na ukweli na sitabadilika. Na hakuna kitu ya mwanakiambu kama ni shamba ama plot nitapeana bure. Nitahakikisha plot ama shamba ya mwanakiambu ni ya kufanyia mwananchi kazi, ama namna gani jameni? Mtu akitaka kandarasi, fanya kandarasi ya ukweli. Mwache hiyo tabia watu walikuwa naye zamani, ati unapata kakazi ya milioni 1 unalipwa milioni 100, ndio mnaenda kugawanyia pesa Nairobi. Hawa wananchi wanakuwa wanaumia. Ndio nilikataa hiyo mambo, na mimi nikakuwa adui ya wale wenye walikuwa wanakula za bure. Watapambana na mimi, lakini hata wakipambana na mimi najua Mungu ako mbele na tutafikisha. Ama namna gani jameni? Mtasimama na sisi, na sisi tusimame imara kama watu wa ukweli. Na mimi nimesema hapo ndio nitakaa, na mimi najua ikifika 27 na nyinyi mtajitokeza, mtajitokeza. Muko kadi, tutawaonyesha siku hiyo vumbi. Nyinyi mtasimama na Wamatangi hata ikiwa namna gani. Hebu tuone watu wa Wamatangi hapa ni wagani, ni wangapi, ni wangapi, ni wangapi? Mnanipangaje? Hebu nione vile mnanipanga. Hivyo ndivyo mnanipanga.